Naam, msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, picha ni kutoka katika mji wa Bukoba ambapo baada ya mvua ilionyesha kuanzia majira ya saa 12 alfajiri siku ya leo imeweza kusababisha majanga kama unavyoona, maji yameweza kutoa mengi sana kwenye nyumba. Lakini licha ya hivyo ni kwamba katika barabara kuu ambayo inatenganisha eneo la nchi kavu pamoja na maji, tumeona kwamba maji yameweza kuchana na hapa yanaelekea pia katika upande wa ziwa Victoria. Ni jambo ambalo ndio mara ya kwanza limetokea kabisa, na bila shaka utakuwepo uharibifu mkubwa ambao unaweza kuwa umetokea katika maeneo mengine. Katika picha nadhani unaweza ukaona ni namna gani barabara ambavyo imeweza kutengwa katikati na maji haya, na unaona upande wa pili kuna shughuli zingine za kijasiriamali ambazo zilikuwa zinaendelea na hazitaweza kuendelea tena. Hii ni habari inayotoka katika mji wa Bukoba, na hilo unaloliona mbele ni ziwa Victoria na kile unachokiona mbele ni kisiwa cha Msira. Hivi ndivyo ilivyo katika mji wa Bukoba, na hii ni hali halisi inayoonekana baada ya maji yaliyo tokana na mvua iliyonyesha usiku wa leo. Niko na kaka hapa, anaweza katuambia kidogo nini ambacho kilitokea. Kaka, mambo vipi?
Sasa poa.
Nini kimetokea?
Ni hali ya mvua maji yamejaa kwenye mto wa Kanoni, kwa hiyo yakakatiza upande wa huku, unavyoona jinsi yalivyokatiza.
Ndio. Ndio.
Upande wa kule pameziba, kuna tingatinga limeziba, kwa hiyo maji yamekosa mwelekeo yakakatiza upande wa huku, kwa hiyo yakatokezea mpaka unaona yanavyokatiza kwenye barabara na rudi kwenye ziwa.
Tangu umekuwepo katika eneo hili la ziwa, hali kama hii imewahi kutokea?
Hii itakuwa ni mara ya pili kulingana na jinsi Kanoni ilivyoziba. Kwa hiyo maji yakijaa yanavimba upande wa huku, yanateremkia upande wa huku. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya pili.
Unafikiri kuna madhara ambayo mpaka sasa yamesharipotiwa?
Na kwa sasa hivi bado.
Shukran sana.
Asante.
Naam, huyo ni mdau ambaye anapatikana katika mazingira haya ambaye ameweza kutueleza ni chanzo kwamba ni mto Kanoni umejaa na ukaweza kutapisha maji ambayo ni mengi kweli kweli. Unaweza ukafahamu kwamba hapa pia itakuwa na shughuli hata magari namna ya kuweza kukatisha kwenda ng'ambo ya pili ya ziwa Victoria. Endelea kufuatilia HabariKwanza, sisi ni HabariKwanza na tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea. Nilipota wako naitwa Lameki Kiula.